Si kila king'aacho ni dhahabu, Madede.
Tatizo watu wa mjini mna maneno magumu sana. Umemaanisha nini kusema hivi?
Mama! Mama! Mama!
Kwege.
Mama!
Kwege.
Mama!
Kwege. Unapatwa na nini? Kwege. Kwege. Kwege.
Hiyo fujo wewe ulitaka kuifanya wewe.
Jamani,
Sasa kwa nini alikuwa anapiga kelele?
Jamani, mimi hapana kitu.
Hapo piga vizuri. Piga vizuri.
Jamani, mimi hapana kitu.
Jamani, Mwacheni, mwacheni, mwacheni.
Atumbukize kisimani.
Nilikuwa nataka nidumkie kisimani, yeye ndo kaniokoa.
Tuambia sasa.
Huyu huyu.
Sasa ameniokoa, nilikuwa nataka nidumkie kisimani.
Mnasema
Mnasema mapema bana, alafu unajua na wewe unatuchanganya sana.
Mwacheni.
Ungesema mapema.
Madede, nitue ndo tuzungumze. Onekana jinsi gani unanipenda. Licha ya kukuonyeshea mifano yote hiyo, lakini bado unaonyesha dhamira ya kuwa na mimi.
Upo sahihi Kwege. Nakupenda sana. Matani yako mbona masiala?
Stones,
Sikiliza wewe mbuzi uliokosa kamba, kaa mbali na kaka yangu, vinginevyo utajutia.
Nani
Mbuzi nani? Mbuzi ni kaka yako anayeshindwa kula majani kwao, anafuata visafu vya majirani. Wewe ni mtoto mdogo sana, hii vita haikuhusu.
Na kuona wewe unakuwa jeuri kwenye mpango wangu, wewe ndio utakuwa wa kwanza.
Wewe ni mbwa anayepiga kelele na kati anayeng'ata ni mwingine.
Wewe Mtalikwa. Mbona unaona watu wanakimbia kimbia ovyo? Shida nini?
Kaka, wewe ni kama mateka uliofungwa kitambaa cheusi kwenye macho yako na ukawekwa kwenye ukumbi wenye giza nene, kisha ukaambiwa utafute chembe chembe za mkaa.
Unamaanisha nini?
Unapoona watu wanakimbia kimbia, wanaenda kushangaa maiti ya neme iliyooza.
Ha? Unamaanisha?
Kaka, hapo nanichelewesha sibana, mimi nikaangalia hiyo maiti. Angalia, umepoteza hata nuru ya furaha usoni mwako. Hata utendaji wako wa kazi kaka umepungua. Achana na haya mambo kaka.
Mtalikwa mdogo wangu, sikia nikwambie kitu. Wanawake hawaepukiki katika haya maisha. Hakuna kilio pasina mwanamke na hakuna furaha pasina mwanamke. Hata maisha yangu wewe na mimi hayawezi kuwa sawa bila kuwa na mwanamke. Hivyo mdogo wangu, wanawake hawaepukiki.
Sawa kaka, lakini wewe ni dhaifu wa mali hata pia nguvu.
Ngoja nikupe story kidogo mdogo wangu. Hapo zamani za kale kulikuwa na mtu mwenye nguvu sana hapa duniani. Alikuwa jamaa mrefu sana, tena na miraba minne. Aliitwa Goliati. Lakini alipigana vita na kijana mdogo sana.
Kijana huyo alikuwa anaitwa Daudi. Lakini Daudi alimshinda Goliath kwa silaha dhaifu sana. Sembuse mimi? Hapana. Mdogo wangu, mi vita sijashindwa. Sina sababu ya kukata tamaa.
Sawa.